Kuna maeneo umepita ukakuta kuna vibanda ambavyo ni wanafanya biashara kama kwa mtaji walionao, lakini we kwenye jicho lako kwamba hapa ili pawe pazuri zaidi lazima tubaboreshe na tumboreshe mtu mmoja mmoja.
Ndio, ndio, vizuri kabisa, ndio, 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 sawa kabisa.
Aha, kwa hiyo ndio.
Mmoja mmoja, huyu mtu ameshaanza, yani mtu ameshaanza.
Ndio. Mhm.
Mimi kama mimi namsaidiaje?
Ah, wewe sasa kama wewe.
Yani mbunge, nimekuwa mbunge, huyu mtu ameanza, unamsaidiaje?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hajaja kukuomba ili aanze, yeye kaisha anza.
Umeliona hiyo.
Ameanza, unamsaidiaje? Na hiyo ndo kazi kubwa ya kuwafanyia wananchi wajasiriamali wadogo wadogo wanaoanza, machinga na wote, na kuwatengenezea mazingira uweze.
Okay.
Nikisema mazingira namaanisha nini?
Ndio.
Ni mtu ambako atakwenda kufanya biashara na akafanya biashara.
Mm.
Kuna mtu anaweza akawa sehemu unasema afanye biashara lakini hawezi kufanya biashara. Sio kama unanifahamu hapa.
Nakupata.
Nimepita hapa soko kuu, walikupeleka soko pale
Yes. Upande wa huko.
upande wa huku kuna mama ntilie wengi
Yeah.
Mm.
wanapika sana, wako vizuri.
Mm.
Kwanza nilichogundua, ndio maana nimekwambia ni kuunganisha wananchi na fursa. Juzi tulienda Kongani pale siku ya Mwenge,
Mm, mm.
Mm.
waligawa majiko mengi sana ya gesi.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe hii kutumia nishati ya gesi bado tunahitaji kusaidiana na wadau na serikali na sisi kuwasaidia kina mama wengi.
Mm. Okay, okay.
Nilikopita pale kote wengi sana walikuwa wanatumia mkaa.
Ah.
Kwa hiyo kaniingia kichwani, kumbe bado tunahitaji kuwasaidia kina mama.
Mm.
Mm.
Na kina mama mimi ninavyochukulia ndo nguzo katika jamii yetu.
Yes. Yes.
Tunawasaidiaje?
Mm. Kwa hiyo ili kundi la machinga mama ntilie tayari umeshaliweka sehemu kwamba hili nkipata
Kwa hiyo ni makundi yote nimeweka sehemu
yes.
Mm.
yote, kila kundi unalisaidia kwa linavyohitaji kusaidiwa.
Mm.
Maana ukisha kuwa mbunge unakuwa mbunge wa wote, makundi yote
Yote.
Yote, naam.
Mm.
yote. Na ndio maana nimepata muda leo nije nieleze kundi gani, kundi gani, kundi gani, kwa sababu ilani ipo,
Mm.
Mm.
ilani inaenda kusimamiwa. Je, mimi nakuja kufanya nini? Connection yangu na wananchi wangu ambao naenda kuwatumikia. Mimi niliwaambia watu neno moja. Mimi nilikuwa nimeajiriwa serikalini miaka 20.
Mm. Mm.
Kila siku asubuhi saa 2 mpaka saa 10 nilikuwa naripoti wapi?
Ndio.
Ofisini.
Ofisini.
Kama wewe Omary leo Richard mlivyo, mmeripoti saa ngapi hapa?
Mm, mm. Saa 12.
Saa 12.
Sasa hivi natafuta ridhaa ya kuajiriwa na wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kila siku saa 1 niwaze mwananchi. Akilala nalala naye, akilia nilie naye, akisimama nasimama naye, akitambaa natambaa naye, akichuchumaa nachuchumaa naye.
Mm.
Mbali, yani walipo na mimi
Mm.
Upo.
nipo.
Mm.
Mbali bali na iwo uliwo.
Mbali bali nanye ndiwo.
Mm.
Nimeona umeitafuta ukaona kama haitaki kuingia.
Umeona? Hilo ndo dhana na nia, na niliwaambia kinachofanya ni nia.
Na.
Nilivyopita watu wanaona mimi ninakopita hakuna kitu siandiki.
Mm.
Mm.
Hakuna kitu mwananchi ananiambia sikiandiki. Kwa hiyo na mwanzo mzuri ambao ukifanya mara moja huyo mtu unakuwa umemsaidia mambo makubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo nimeona hiyo nishati ya gesi, lakini bado analalamikia kodi.
Mm. Mm.
Okay.
Mtu anapika, anachungu, anapika mchele kilo 5,
Mm.
Mm.
namwambia alipe TRA, alipe halmashauri, afanyeje?
Mm.
Kodi ni nzuri kulipa.
Mm.
Mm.
Hakuna mtu anayepingana na kodi.
Yes, yes.
Mm.
Lakini nilichokiona ni kwanza kutoa elimu ya mlipa kodi.
Mm.
Tunapaswa tushirikiane na taasisi, na ndio maana nawaambia uongozi shirikishi.
Mm.
Mm.
Niwape siri moja. Taasisi za serikali zinafanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Sana.
Mm.
Hii nawaambia kabisa kwa moyo mkunjufu. Na ninawashukuru sana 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 kwa kazi wanazozifanya. Kinachokuja ni ile uongozi shirikishi.
Mm.
Na pale ambako kunahitaji kuboresha, sasa ndo kazi ya mbunge kwenda kuboresha.
Mm. Mm.
Sasa unakuta mama anakuambia mimi napika kilo 5. Hapa anasema nilipe service levy, nilipe pango, nikipika napata hata 2000. Yaani ukisikiliza kwa story, kwa sababu mimi ninachokuambia nimefika field, nimefika site mtu alipo.
Mm. Mm. Mm.
Najiuliza sasa tunafanyaje? Na kweli ukiona kuna mawasiliano, na kazi ya mbunge ni kuwaunganisha wananchi na taasisi kwa mawasiliano.
Yeah. Naam, naam.
Sasa mimi ninachoenda kukifanya, ndio maana nikamwambia uongozi shirikishi. Hii nimesema sana mara nyingi kwenye mikutano yangu, nasema ilani, sasa hapa niseme kwa uwazi.
Mm, mm. Mm.
Mm.
Ukiwakusanya wale wote wanaohusika na akina mama wajasiriamali, ukawaita wamama wajasiriamali, sio kuwaita viongozi wa wajasiriamali, nielewe.
Mm.
Mm.
Kwa sababu unaweza ukamuita kiongozi akaja akasema kitu ambacho kule labda alishindwa kukiandika. Unajua kuna mambo mawili kwenye uongozi. Kuna mtu anaweza akatoa wazo lake, kiongozi akaona sio wazo, kumbe yule mtu ile changamoto ndio inamtatiza sana kusonga mbele.
Yes.
Sasa mimi kwa kuwa hayo mambo nimeyapitia yote, napenda niongee wale wanaohusika.
Mm, mm. Mm.
Unawaita wajasiriamali, unaziita zile taasisi zinazohusikana nazo, wanakuja wanatupa elimu.
Mm, mm.
Lakini hiyo itawapa hata viongozi wa taasisi kuwafunguzia kazi ya kwenda kufuata mmoja mmoja.
Mm.
Kwa hiyo wakitoa elimu watamtathmini kila mmoja kulingana na mtaji wake.
Wake na
Sasa wakifanya hivyo watakuwa wameondoa hii kero ya watu ambao nimeikuta kina mama ntilie, vibanda viko hivyo vyote.
okay.
Umeona?
Umetaja maeneo mawili.
Hapo sasa ndo nilikuwa naelekea huko sasa.
Ehe.
Kwa sababu hao nilikopita kwenye jamii ni wengi.
Mhm. Ndio. Okay. Okay.
Ni wengi, na wale ukiwasaidia umesaidia jamii kubwa.
Mm.
Umeona? Sasa nilivyowaza hicho kitu nikasema sasa hapa kuna pa kuanzia, nishapaona.
Mm.
Na katika uongozi shirikishi vitu vingine ninavyovisema hapa havihitaji sera kubadilika,
Mm.
Mm.
havihitaji sheria kubadilika, ni utashi na kuwiwa na ile nia ambayo ninayo mimi ya kwenda kuwatumikia wananchi wangu wa jimbo la Bukoba mjini.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nimeongelea swala ya miundombinu.
Mm.
Miundombinu kwamba umeiona kwamba kuna sehemu ina changamoto.
Miundombinu nimeiona, kuna sehemu ya makarvati, kuna barabara zinatengenezwa na TARURA,
Ndio.
Mm.
lakini kama sisi sasa kwa taasisi na fani nilionayo, mimi sishindwi, mimi kama mimi sasa kuomba gereda kwa mtu ikaenda ikakwangua barabara, sishindwi.
Mm, mm.
Ndio maana ya mahusiano.
Mm.
Au sishindwi kukodi gereda ukaweka mafuta ikaenda Nyanga ikakwangua barabara kwa siku moja, kwa sababu najua kilomita moja inakodiwa shilingi ngapi, inaweza ikakwangua sehemu gani zile, kwamba kwanza papitike.
Mm, mm.
Mm.
Na hiyo ndo kazi ya mbunge.
Sawa sawa.
Wakati wewe unapokuwa unafanya wewe na huku serikali inafanya.
Mm.
Yeah.
Zamani wananchi walikuwa wanaanza kujenga, serikali inaongezea.
Yenye, yeah. Yeah. Hata sasa hivi.
Umeona? Wanakuuliza wewe, unasema serikali imefanya nini, wewe umeifanyia nini serikali?
Mm.
Sasa kuna vitu ambavyo viko ni vingi ambavyo vinaweza vikafanyika kwa wakati.
Yeah.
Lakini kingine nilichogundua ni ule uwazi wa miradi inayokuwa inaendelea. Kuna mtu anaona kitu ni changamoto, au mtu anasimama kwa kukosa mawasiliano anasema, kwa mfano mtu anasema barabara ya Shelisheli kwenda wapi ni mbovu.
Mm.
Kumbe tayari kuna mkandarasi yupo wa TARURA anakuja kuitengeneza. Sasa ile utoaji wa taarifa kwa wananchi, tutakuwa tunatoa taarifa kwa wananchi, wanajua miradi inayoendelea, wanajua nini serikali inachokifanya kwa wakati, japokuwa na sasa inatoka, lakini inahitaji kuongezewa nguvu.
Mm.
Sasa Mtasingwa, wala usije ukasema hata sasa hivi natoka. Unakumbuka tumekuwa na taarifa nyingi kutoka hata ndani ya serikali wakiwalazimisha watu waseme vitu vinavyotekelezwa ndani. Yaani ni tatizo, kwa kifupi ni tatizo. Yaani unakuta shule inajengwa lakini wananchi hawajui. Na huu ni wajibu wa mwenyekiti wa serikali ya kijiji eneo husika, ni wajibu wa diwani eneo husika, ni wajibu wa mtendaji eneo husika, kijiji na kata. Sasa hii kama unaona umeliona, ina maana uende nalo, ni tatizo.
Ndio maana nikaja na kile kitu kinaitwa uongozi shirikishi.
Mm.
Na mbunge nafanya mikutano.
Mm.
Unavyoenda kufanya mkutano, nenda na wataalamu wote wanaohusika.
Mm, mm.
Utaenda na mtu wa afya, utaenda na wa kilimo. Bahati nzuri serikali yetu imeweka mfumo mzuri sana wa utawala kwenye kata zetu.
Sawa. Naam, naam, naam.
Ukienda utamkuta mtu wa kilimo, utamkuta bwana afya.
Mm.
Mpaka sasa hivi tuna mapolisi kwenye kata,
Mm, polisi kata.
Mm.
polisi kata.
Naam.
Police kata, naam.
Mm.
Umeona? Hilo sasa nimeliona.
Mm.
Taongelea vyote nilivyoviona sasa leo na nini kinaenda kufanyika.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo kwa mama ntilie, machinga, hao wote nimeona. Lakini tuna mafundi, fundi carpenter hawa ambao nimewakuta.
Mm.
Ah, wewe ni mtu wa pekee ambaye umewakumbuka bwana.
Umeona? Na mimi ni fundi, mimi ninawaambia ni fundi, lakini ya maisha nimeyaishi.
Mhm.
Kuna kitu hamkioni kwenye jamii kama huyu fundi carpenter, huwezi kufunga mlango kama hamna fundi carpenter. Ile dirisha ambalo umeliweka kwenye nyumba yako, kuna mtu ametumia tindo, msumari na nyundo kuliweka na misumari. Lazima apewe thamani yake kama unapokipa thamani dirisha lako. Nikisema mimi ni mtu wa watu, nimetoka, nilikuja nikatoa historia yangu.
Yes.
Mm.
Ile historia yangu naishi, kwa hiyo najua kuna watu wanaishi. Nimepita pale kote makapenta wapo. Na wenyewe wanahitaji kujengewa mazingira wezeshi na kushirikisha watu na jinsi ya kuweza kuwatafutia vifaa vya kufanyia kazi. Lakini na kuwa mazingira ambao watakuwa salama na wajue kwamba sisi Tuko hapa. Na hii ina faida mbili. Tatu, wote watakuwa sehemu moja. Pili, serikali itaongeza mapato ambayo yatatokana na ile kazi wanayoifanya. Lakini ukiwawezesha wale, hata wale wanaolima miti sasa watapata faida sehemu ya kuuzia nini? Mbao. Mnaona pale kuna sehemu inaitwa Kongani. Ile eneo naomba waandishi wa habari mwe mnatembelea pale muone. Serikali kuna mambo mengi makubwa sana inayafanya. Pale ukienda kuna wanaotengeneza keki, wanaochomelea ni vijana. Lakini kuna vijana wengine wako nje. Na hilo nimeliona na wenyewe wamelalamikia hiyo hiyo. Yaani shida iliyopo kwamba kuna michango ambayo ipo lakini hawajui inatoka. Nikasema ni uongozi shirikishi. Lakini na kuwashauri wananchi kuwa wana wepesi. Serikali yetu ni sikivu. Mimi nimekaa serikalini, hakuna mtu amekuja ofisini anauliza jambo lolote akujibiwa. Tusiwe waoga kwenda kuuliza na kufahamu. Kwa sababu serikali ya Mama Samia ni serikali sikivu. Watumishi wa serikali wote ni wasikivu sana na wanapitia mambo magumu sana. Kwa hiyo kwenda kuuliza na kufanya na kuelewa ni nzuri. Au mafundi carpenter. Nimepita SIDO pale. SIDO ni shirika la viwanda vidogo vidogo. Lakini nilichojifunza nikaona, ukienda Canada au Japani ni nchi ambazo napenda sana kwenye viwanda na biashara. Pale SIDO pale unaweza ukakuta wale vijana waliopo ni wengi, niliongea nao, unawaangalia, unasikiliza, unaona changamoto ni nini. Ndio nikasema uongozi shirikishi. Ukienda kwenye balozi za Japani, Canada, kuna jamani kwa mashirika ya JICA na nini. Na ndio maana naambia ukipata watu wa kuandika vizuri na anayeandika akajua atapata faida gani kwenye andiko lake ambalo linakuja kwenye jamii, kuna mambo mengi sana makubwa utayafanya hapa Bukoba. Pale wanahitaji mashine za kisasa. Kuna vijana wametoka nyumbani kwa baba kama babangu, ana spana, ana msumari, anasaidiwa na mtu pale ambaye hamjui. Lakini ukiwajengea mazingira wezeshi, wale watu watafanya kazi kwa raha. SIDO inahitaji kuangaliwa kwa jicho la zaidi, kwa sababu inaajiri vijana wengi ambao walikuwa kama mimi.
Nalo umeliona hilo.
Nimefika pale nimeongea, mimi nakuwa naongea nao, nilivyomaliza kuongea nilizunguka kote, watu hawakujua, walizania mimi natafuta kura. Nilizunguka kuangalia mazingira, japokuwa napajua, lakini naenda kuajiriwa na wao, nitafanya nini? Nimeenda gereji kwa Mnyonge pale.
Ndio.
Nimekutana na vijana zaidi ya 300, na hiyo ni sample ya gereji moja. Lakini unakuta mazingira kwanza wanayofanyia kazi. Unajua kuna mambo mawili, unaweza ukaichukia serikali au ukajichukia mwenyewe kutokana na sisi wenyewe na uhitaji wetu sisi. Wanahitaji mazingira wezeshi, lakini tunahitaji kuwa na gereji za kisasa. Gereji za kisasa maana yake ni nini? Yaani unakuta mtu kuna gereji, kuna vijana wanajifunza pale pale, kuna shimo gari kiingia, kuna yale macheni makubwa gari kija unanyanyua juu, mtu anaweza akapima wheel balance. Hivyo ndo vitu vya kuwawezesha vijana kwa kutumia uongozi shirikishi, na yanawezekana. Jana yote ninayokuambia ni yanawezekana, yanahitaji utashi na kukaa nao. Huwezi kuyafanya kama hujakaa nao. Nilivyoenda nikakaa nao, nikaona wanahitaji 1, 2, 3, 4. Na hiyo ni gereji moja. Lakini ukiangalia upande wa gereji tuna vijana wengi sana. Na hii inatokana mtu ameweza la 7, mzazi ana uwezo au mtoto forkina anaweza akapata taaluma pale. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inabidi tuiangalie kwa jicho hilo. Watu wanaweza wakashangaa mbona anaangalia sehemu za chini chini? Sio sehemu za chini. Hizo ndo zina sehemu za viongozi wa kesho, hizi ndo zina sehemu za watu muhimu ambao wanafanya kitu kikubwa. Nimetoka kwenye idara ya utaalamu hii. Wataalamu wengi hawathaminiki, wanathamini kile alichokifanya mtaalamu.
Mtaalamu hathaminiki ila alichokifanya
ndio kinathaminika. Mtu anakutengenezea gari kwa kuzibia pancha, unatembea mpaka Dar es Salaam. Wewe utasifia aliyetengeneza tairi Mchina, lakini si aliyeziba pancha. Umeona? Sasa hii kitu lazima watu ukiwatia moyo na ubunifu utaongezeka. Huko nimepita sasa kwenye gereji, kwenye nini, kwenye nini. Kuna watu hawa bodaboda. Mimi natembea nao, nacheka nao, yani wanaona mimi napita kama natania. Ni sekta ambayo imeajiri vijana wengi. Lakini mle kwanza, cha kwanza nitakachokifanya mimi kama mimi, unachukua sensa yao. Tupo wangapi? Vituo vyao vinasajiliwa. Hata mtu akilipa tunajua ukienda Nyangoye sehemu fulani kuna watu kadhaa. Kwa sababu kuna wengine wamejiingiza kwenye bodaboda sio waaminifu na sio waadilifu, lakini hatuna rekodi. Mimi watu nawauliza, una watoto 10, mmoja akiwa mwizi wote ni wezi?
Hapana.
Hii kitu watu hawajaiona, lakini wanaoendesha pikipiki hawa, mimi niwaambia niendesha pikipiki miaka 8. Sio kwamba wote ni watu wa pikipiki.
Kuna mtu hapa ana leseni ya gari lakini amekosa connection, watoto wa mjini wanasema mchongo.
Mimi nawajua kama 20 hivi.
Umeona? Sasa kwa kutumia nafasi hizi nilizonazo mimi kwenye sekta yangu nimewasaidia watu wengi. Mtu anaingia kwa Mchina anafagia, kumbe mtu ana degree ya uinjinia kabisa, na huwezi kupata kazi kama uko kazini, ni ngumu. Unaichukua, unachukua, nitachukua sensa yao nijue katika hao wanaoendesha pikipiki madereva ni wangapi, je, wana uzoefu gani? Nalishukuru sana jeshi la polisi. Hii nilisema wazi. Sijui na hiki sijawahi kusikia mnasema. Siku moja nilikuwa nimekaa pale, ndo tuko kwenye kura za maoni, kapita gari inatangaza wana mje Kaitaba, watu ambao wana leseni, wana vyeti vya udereva, wana nini, mje Kaitaba.
Ndio.
Hilo tangazo mimi lilinivutia sana. Kasema kumbe kuna watu wametambulika. Wakaitwa vijana, walienda vijana wengi, wakashusha bei 100,000 mpaka 120,000. Mtu alikuwa anaweza kupata leseni na kupata cheti. Huo ni mchango mkubwa sana kwa vijana ambao walikuwa wana uwezo wa kupata leseni na vyeti.
Safi kabisa.
Hilo ni jambo la kusifia na kuwapa, tunasema tuwape maua yao. Sasa sekta zote inabidi tuige mfano, na ndio mawazo yangu mimi nilionayo. Unamsaidiaje ambaye hawezi kujisaidia? Ukishachukua hiyo sensa yao, ukawajua, wakatambulika. Na nina wazo moja ambalo ni kushauriana na watu wa mipango miji na halmashauri. Kwa nini kwenye stendi za bodaboda walipo tusitengeneze shedi hivi vivuli? Yaani kwanza unawapimia. Sisi tuna mita 15 TARURA. Kwa nini kuanzia mita 7 kwenda mita 8 tusiwatengenezee shedi ile vidude?
Watu watulie, wakae.
Watu, yani mvua ikinyesha watu wakae kule.
Yeah.
Ni wazo ambalo ninalo.
Wasihangaike hangaike.
Je, mipango miji tukikaa tukashauriana inakuwaje? Maana vitu vingine vinahitaji kushauriana.
Yeah.
Huwezi kusema nitafanya. Ukisema nitafanya unakuwa hujui unachoenda kufanya. Tushauriane, utambue. Hata mtu akilipa parking wa bodaboda ajue kwamba nalipa parking lakini hapa kweli pametengenezwa.
Pametengenezwa.
Na hii inawezekana kwa kutumia wadau, pesa ya mfuko wa jimbo na pesa inayopatikana halmashauri, kwamba tukipanga sasa tufanyeje? Anaingiza shilingi ngapi, afanyiwe nini? Umenielewa? Sasa hilo nimeliangalia, mvua ikinyesha bodaboda anaenda wapi? Piga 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 jimu, jua lote.
Wanajibanza.
Yule ana mtoto, ana mke. Kuna watu wengine sisi kama sisi unakuta wewe ni mtoto lakini wewe ndo baba ndo mama kwa babako na mama yako.
Mama. Ni sahihi.
Sio kama umenifahamu hapo. Yaani wewe ni mtoto una baba na mama lakini wewe ndo baba ndo mama kwa babako na mama yako.
Ndo mama baya, yes, kwa sababu ndo unazibeba zile familia.
Yes, na kuwapa elimu. Wengine juzi nikamkuta mwingine amevaa open shoes. Kaambia mimi nimeendesha pikipiki. Hii inakuletea madhara wewe. Hiyo ni elimu sasa. Ukidondoka ukavunjika mguu, mtoto wako kesha akiumwa utapata hela ya kumpeleka hospitali. Kwa hiyo sisi inabidi tuwe salama ili tulinde familia zetu. Hiyo ni elimu tu. Umeona? Unampenda mtu kama unavyojipenda wewe. Tupendane kama tunavyojipenda sisi. Kwa hiyo nilivyotembea nimegundua mambo mengi tena ambayo nishukuru Mungu yako ndani ya uwezo wetu.